Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Na karibuni katika video yetu ya leo ambayo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukafunga dishi mwenyewe kabisa ukiwa nyumbani bila kutumia satellite finder au ujuzi mwingine kabisa wa darasani. So video hii itaenda kuonyesha hatua kwa hatua jinsi ambavyo tunaweza tukafunga dishi na likaweza kusoma signal ambazo ziko strong zaidi bila kutumia satellite finder. Kama unavyoona tumeanza na jinsi ambavyo unaweza ukalifunga dishi letu, na kama unavyoona hapa so hapa tunaendelea na ufungaji, na hapa tunaenda kufunga hii chuma ambayo inashikilia dishi pamoja na receiver. Na hii hapa ndio inashikilia dishi pamoja na mlingoti ambao unakuwa umeusimika kwenye ukuta au kwenye kench la paa. So kingine tunachotenda kukiweka hapa ni receiver, na hii ndio receiver yetu ya Azam. Na hapa tunaenda kukifunga hichi kidubwasha katika dishi letu. Unatakiwa mwangalifu sana, manake hautakiwi kukikaza sana, manake hivi ni vya plastiki. Pale unapokuwa unakaza sana unaweza ukavunja. So unachotakiwa kufanya hapa ni kufunga hii receiver kwenye hiki kidubwasha cheusi ambacho kitaenda kuungana na huu mti wa dishi. So kama unavyoona hapo tutaenda tumekifunga pamoja na dishi, kwa hiyo kimekaa juu ya dishi pale hivi. Na hapa tunaenda kugeuza hii receiver ikae upande wa kushoto kwangu hapa. Inatakiwa ikae upande wa kushoto kwangu. Na kama unavyoona tumemaliza. Swala linalofuata sasa hivi ni kufunga hichi kiungio ambacho kinaenda kushikilia dishi pamoja na mti ambao umeupigilia kwenye ukuta au kwenye paa la nyumba. So hapa tunatakiwa tukaunganishe hii kebo yake ambayo inasafirisha mawimbi kwenda kwenye kingamuzi, na hichi ndio kichwa chake ambacho tunaenda kukipachika katika waya huku mbele. So tunabidi tukate kwanza ule waya, then waya wa nje unaozunguka huu tunakuwa tunauchubua, na ule wa ndani ambao uko peke yake pia utauchubua. Lakini unachotakiwa kufanya hapa, uchunge sana zisije zikakutana. Waya wa ndani ambao ni mmoja peke yake ukae separate na usigusane na hichi kiungo ambacho tunaenda kukiweka hapa kwa ajili ya kuunganishia kwenye dish. So hizi terminal za nje hizi ambazo ni waya wa nje ndio unaenda kushikana na hichi kipuri ambacho tunaenda kukipachika hapa, na waya wa ndani unaenda kugusana na terminal ambazo ziko ndani ya hii receiver. Kwa hiyo hii waya mmoja unatakiwa usigusane na hichi kinani kwa nje. Kwa hiyo unatakiwa muangalifu, lakini pia wakati wa kukata huo waya hakikisha unavokipachika hiki kipuri hichi unatakiwa Kikamate kabisa, ni ukilazimishe kuingia ili kusudi isije kawa kinapwaya. Yeah, so baada ya kumaliza unaweza ukajaribisha. Ya, huu waya katikati unaonekana umekuwa mrefu, so naenda kupunguza kidogo ili kusudi uweze kuingia na niweze kufunga. Nitaenda kupunguza kidogo. Ya, naona sasa hivi nakubali na kinaweza kikaingia vizuri kabisa. Hichi ni kwa ajili ya kufunika. Kwa baada ya kufunga kabisa, ya hichi utakuja utakiingiza ndani hivi, then kitabana namna hii. Ya, kama unavyoona imeonekana amazing sana yani. Ya, so baada ya hapo hatua inayofuata, maana kuweka hii tape ni ili isije pakuwepo na disturbance kwenye hii connection ya cable pamoja na receiver. So baada ya hapo tunashughulika na mti ya huu ambao unakuja kushikilia au kupigilia katika ukuta, au unaweza kupigilia katika ubao kenchi. Ya, na cha kwanza kabisa unaenda kufunga kwanza kama tunavyoona hapo. Ya, inatakiwa ngome isimame, yani wima, ni kama inavyoonekana hapo, ili kusudi wakati wa kuset dish lako lisije likakusumbua sana. Unachotakiwa kufanya, hakikisha huu mti unavyoupigilia unashika vizuri kabisa. Ya, na kama unavyoona hapo tumechagua eneo sahihi kabisa katika paa letu la nyumba. Ni sehemu ambayo tunaweza tukapata signal bila kizuizi cha aina yoyote. Ya, so tunaenda kulifunga. Cha kwanza utapigilia hichi kifaa cha chini, kiungo cha chini hichi. Hakikisha kimeshika vizuri, basi utaanza kuadjust na hizi za kushikilia kwenye juu ya bati. Ya, kama unavyoona hapo unataka ubalance katikati ili kusudi huo mti wa katikati usimame vizuri kabisa bila kulalia upande mmoja. Unatakiwa usimame wima, ndio cha msingi. Na hapo wakati unapigilia hivi, hakikisha kwamba hii misumari ambayo imeshikilia huo mti, hizo nati basi haujazikaza sana, ili kusudi ikuruhusu wewe kufanya vile unavyotaka. Yeah, so baada ya kujihakikishia kwamba mti umesimama fresh, basi unaweza ukagonga msumari. Na msumari unaweza ukagonga tu kwanza, baadaye ukashuka chini ukaangalia kama mti umesimama fresh, baadaye unamalizia kugongelea vizuri. Ili usio ukagongelea moja kwa moja afu ukakuta kwamba limekaa fyongo, ikakulazimu tena wewe kuanza kupambana na msumari kung'oa katika kenchi. Na misumari ninayoitumia hapa almost inchi 5. Tumia misumari mikubwa ambayo inashika hasa. Kwenye package yetu kulikuwa na misumari lakini sijaitumia kutokana na ile misumari ni mizuri zaidi pale ambapo unakuwa na drill. Unatoboa kwanza ubao then unakuja unafunga kawaida, au unatoboa ukuta baadaye unaingiza vile vinani vya plastiki ndio unakuwa unafunga, ndio inakuwa inakamata vizuri. Lakini katika ubao kama huu tulioona hapo, situmii vile vinati ambavyo nimevikuta katika ile misumari ambayo nimekuta katika package yangu. Nimetumia tu misumari ya kawaida, lakini nahakikisha napigilia msumari unakamata sawa sawa. Ya, kama unavyoona hapo mti wetu umesimama na uko imara, uko strong kabisa. Kinachofuata hapa ni kuvalisha dishi.
Hakikisha kwamba dishi lako umeshaliweka fresh, na hicho kiungo kinachounganisha huo mti ulioko kwenye kench pamoja na dishi, hakikisha kwamba hujavifunga sana ili kusudi kuruhusu wewe kuadjust dishi lako wakati wa kutafuta signal. Kumbuka kwamba tunatumia njia ya kawaida manual kabisa, yani ya kutafuta signal, hatutumii satellite finder kupata signal. Lakini maajabu ni kwamba tunaenda kupata signal ambazo ni strong zaidi. Yeah, so tuende tukaliweke, tukalivalishe. Unalibeba fresh and then unaenda kulivalisha. Kuna support fulani pale juu ambayo inakusaidia wewe kulivalisha alafu lisishuke chini. Kwa hiyo hizi nati hakikisha kwamba umezikazakaza fulani hivi ili kusudi unapovalisha pale basi zisije zikashuka hadi chini. Kwa hiyo unakadiria tu. Then baada ya kulipachika basi tutaanza kukaza taratibu. Lakini sio kwamba tunafunga moja kwa moja hapa, ina maana tunakaza kusudi isije likateleza kuja chini. Baada ya kukaza kiasi, hakikisha kwamba unaacha liweze ku rolling, liweze kuzunguka pande zote juu chini na wapi, ili uweze kutafuta signal ukiwa na uhuru zaidi. Na hapa ndio penye shughuli hasa. Unaweza ukafunga dishi fresh alafu kwenye signal likakuzingua. So unachotakiwa kufanya, hakikisha kwamba hizo kupeleka juu kupeleka chini unakuwa umelegeza, usizikaze wakati hujapata signal. Ziwe flexible ili uweze ku rolling dishi lako kushoto, kulia, chini na juu kutafuta signal. Na hapa nilipo signal za Azam hapo tunapata kuelekea, unaangalia uelekeo wa jua linakozama. Jua linakozama basi unaelekeza hii satellite, hicho kifaa hapo juu au dishi unalielekeza sehemu ambayo jua linakozama. Ni rahisi sana kupata signal endapo unajaribu kuangalia jua huwa linazama wapi, sehemu ambapo ulipo. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nimejaribu kuangalia jua linazama upande upi kwa hapa nilipo, na nimeelekeza huko huko satellite yangu, na hapa bila shaka nitaenda kupata signal kirahisi zaidi bila kutumia satellite finder. Pia njia nyingine unaweza ukaangalia uelekeo wa madishi ambao yamefungwa mtaani kwako. Ukaweza kujua uelekeo ni uelekeo gani unatakiwa uelekeze dishi liweze kukamata. Sio kila dishi, yani inategemea na kampuni. Kama ni Azam uelekeo wake unakuwa ni mmoja. StarTimes hivyo hivyo. DStv inategemea, maana zenyewe huwa zinakuwa na nani satellite yake inapatikana sehemu karibu zote. So unatakiwa uangalie kama ni la Azam, uangalie uelekeo wa madishi ya Azam ambayo yameshakwisha kufungwa mtaani kwako. Basi na ukajua uelekeo, then ukalielekeza huko, ukawa unatafuta tu taratibu signal zako. So hapa naenda kuunganisha sasa kingamuzi pamoja na receiver ambayo iko kule juu kwenye dishi, ili tuweze kupokea ya mawimbi ya picha kutoka kwenye satellite ya Azam TV. Na hii ni HDMI, ya hii ni cable ambayo inaweza ina transfer picha ambayo katika high definition kutoka kwenye kingamuzi kupeleka kwenye TV. So kama TV yako hairuhusu HDMI, kuna kuwa na audio and video cable ambazo unakuwa umepewa kwa ajili ya kutumia endapo TV yako haitumii mfumo wa HDMI. Hii HDMI ndio iko advanced zaidi, maana yake picha yake ni iko clear tofauti na utakavyotumia zile cable za AV cable. Zile waya tatu zile ambazo inakuwa moja njano, nyekundu na nyeupe. So hapa sasa tunatumia HDMI na hapo unaiunganisha kutoka kwenye kingamuzi hadi kupeleka kwenye TV, then tutawasha. Kama unavyoona hapo kingamuzi yetu tushakiwasha na tunaenda kupeleka sehemu ya signal, na utajaribu kuona kwamba dish letu linakamata fresh, maanake tulikuwa tumeshatafuta signal. Hatujatumia muda mwingi sana ku rolling dish kwa ajili ya kupata signal, kutokana na uelekeo tayari nilikuwa najua kwamba uelekeo ni wapi. Kwa hiyo imenichukua muda mfupi sana kuweza kutafuta signal. Ukishajua uelekeo inakuwa rahisi kwako kupata signal.
Unaweza usitumie satellite finder, ukatumia tu njia ya kawaida. So hapa naenda kumalizia huwa naenda kufungia kwenye huu mti kusudi hata ikitokea umevutwa basi usiathiri kwenye satellite, kwenye receiver yetu kule juu. Na kama unavyoona kwa mbali hapo mkao wa dishi letu umekaa namna hiyo. Na hapa asilimia kubwa unakuwa kazi umemaliza. Ya, maana kuleta TV nje ni kwa ajili ya wakati una roll dishi basi uweze kuangalia signal kama zinapanda au zinashuka. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Tofauti na pale ambapo utakuwa mtu anakusomea kule ndani. Unakuwa unaweka TV ndani alafu mtu anakusomea kidogo inakuwa changamoto. Lakini kama una roll dish mwenyewe alafu kuna check signal kama zinapanda zinashuka inakuwa fresh. Na kama tunavyoona hapa, na kama tunavyoona dish letu linashika straight, linashika 100% na quality linashika 84%, 85%. Ya, so ni picha bora sana utaenda kupata hapa bila ya ambayo inatinati, haigandi wala haifanyaje. Ya, kama tunavyoona mkao wa dishi letu hapo umekaa fresh. Kama unavyoona tunaweza tukaona kinachoonekana kwenye TV, japo mwanga unaathiri picha kutokana na mwanga wa nje kuwa mkali, so huwezi kuona picha clear. Matokeo yake unaona watu walioko mbele ya TV. Ya, lakini utakapoingiza ndani fresh kitu kinaonekana clear kabisa yani. Na hapo channel zote zipo, wewe tu. Tunarudisha mali ndani kwa ajili ya kufanya setup ya sebleni. Ya, so baada ya kuunganisha kingamuzi chetu na TV kikiwa ndani, mambo yako hivi. Picha inaonekana fresh. Ya, kama unavyoweza kuona. Ya, asante sana kwa ambao tulikuwa wote, naamini utakuwa umejifunza jambo. Usiache kusubscribe channel yetu kama umependa video zetu, like, share pia na wana. Hadi wakati mwingine, bye.